Yeah. Yule mtoto aliyekuwa mgonjwa ameshikwa na ugonjwa, yaani tuseme tu kwa ufupi, ukipiga mahesabu ile rafli yako, wacha kupiga zile zingine, amemaliza kama pesa ngapi ukimtibu?
Milioni 2.
Milioni 2, 2 million. Tena hiyo ni roughly. Alafu wewe uje upone, baba ameingia mpaka kwa madeni. Halo? Ah, kwani wewe hujazaliwa? Mbona hata una roho ya hofu?
Nimezaliwa.
Unajua naongea na nitakuregesha kwa mzazi wako, upende usipende.
Amen.
Nyinyi ambao umezoea kutuka, hata maandiko, hata Yesu anasema afe afae ni afe. Yaani inamaanisha hata unaweza kukosa kufanikiwa kwa any. Nimekwambia umezoea kudanganywa na mapasta wewe. Na ambao tangu wekelewe mikono hujawahi kubarikiwa. Maana roho ya laana iko ndani yako. Na wewe unafikiria uchawi wa wapi? Wa nyumbani. Unafikiria madhabahu ya wapi? Ya nyumbani. Lakini unashangaa haukumbuki kama moyoni mwako kuna mtu ulimuumiza. Mzazi wako si lazima kutamkie kwamba nimekulaani. Akikasirika tu. Hata wazazi wengine watakwambia mimi hata sijamlaani mtoto wangu, lakini amekasirika. Hiyo kitu imemuingia ndani ya moyo, matumbo yake yamecheza. Aya. Saa zingine anaweza sikia uchungu yule mzazi mpaka akaona hii tumbo limebadilika limekuja huko mgongoni. Mpaka akianza kusema ya kwamba yani afadhali kama ningelijua nisingeza. Unaona tayari hiyo ni laana. Na anasema acha kulaani. Nijua. Hata ningemuulia hapo kwa hapo. Hapo ningemfinya, ni vile sikujua. 2 million zaidi, yani tuseme hiyo ni roughly yani. Usikiaje kwamba hata sina kiasi, naona kama nikiongea kitu inaweza kaje ikawa mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeikataa. Si unajua nimekataa nini?
Amen.
Yaani kwamba hata mtoto aje kwa mkubwa baadaye aje abadilike aone baba kwamba si wa mama.
Sio maana.
Kitabu ukuu ujijue hivyo jamani. Kuna mtu ameng'ang'ana na wewe ukiwa mdogo. Eh?
Ndio.
Kuna mtu ameng'ang'ana na wewe ukiwa mdogo ukiwa hujijui. Niweze kuuliza, pole baba, wewe ni mwanaume, lakini niulize swali. Kwa nini watoto wa kike wanapenda wa mama zao? Hmm? Watoto wa kike wanapenda mama zao. Wa kiume kidogo wana roho ngumu, lakini wanawapenda pia. Amen. Amen. Sometime kuna vile huwa anaangalia na anajua yeye pia naye ni mwanamke, si ndio?
Ndio.
Alafu nyinyi wamama mna roho zingine ambazo mnatufanya watoto wetu watuchukie. Ukikaa na mtoto wako unasema kama ungelijua kile babako alinifanyia, unajua mtoto unamweka roho mbaya. Mimi nasema hivi, hata kama mtu mlikosana na yeye, lakini usimtenganishe na mtoto wake.
Amen.
Hiyo makofi ni ya watu hapa zaidi ya 100 na hiyo mengine ameongezeka ni ya unafiki eh? Kwa sababu roho za heshima. Sasa nikuulize, kama umekosa kumheshimu mzazi, Mungu utamheshimisha kweli? Huwezi mwanangu. Maanake Mungu anasema ni wa kwanza. Kwanza umeanza kumdharau yeye aliyeumba mzazi. Kuna mtoto wangu amejaribu kufafanulia ile neno, kwa nini kukawa na shetani na kwa nini Mungu hataki kuua shetani? Ha? Hata wewe uende unajiuliza. Si ndio? Unasema kwa nini shetani, Mungu hawezi kumaliza shetani? Akimalizwa shetani wewe utamwabudu Mungu?
Ni swali tu. Shetani akimaliza utamwabudu Mungu? Hutamwabudu, maana hakuna mtu wa kukusumbua tena.
Ndiyo.
Si ni kweli?
Ndiyo.
Hakuna mtu wa kufanya wa kukusumbua tena. Najua hakuna mtu wa kunipeleka motoni tena. Ndio maana akaleta mpinzani, mpende msipende. Serikali ni ya Kasongo. Amen. Na ndio maana shetani yuko.
Amen.
Mungu alijua. Hata vile alikuja akamdanganya Eva, Mungu alijua. Na ndio maana saa zingine majaribu yakija, si kwamba Mungu hajui, anajua. Lakini utasimamaje katika hilo pengo? Baba, juzi ulienda kwa mtoto, pole kwa sababu nimekusimamisha ghafla na nakuuliza. So unaweza kutuambia yule uliyemgharamikia kidogo? Sawa. Hawa hawataki na maiki zao.
Haleluya. Nawasalimia kanisa katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Na mimi yes jambo. Kwa majina ninaitwa Jacob Kimekimbii, na kwa kifupi mimi huwa sipendi sana sina umbea sana wa kuzungumza. Maneno yangu huwa ni mafupi. So hii ya leo sikuacha, nimeona niongee kwa sababu ni jambo ambazo imeniguza sana katika moyo wangu. Hii safari ilikuwa ni ndefu ambayo kwa nguvu zangu mwenyewe, maarifa yangu ilikuwa siwezi, lakini Mungu mwenyewe. Hii safari nilianza 2023 mwezi wa 8. Ndio nilianza kutibu, ndio mwanangu alikuwa mgonjwa na nilianza matibabu. Nilikuwa sina kazi, naomba nataka niongee kifupi tu ndio isaidie mtu mahali fulani. Nilikuwa sina kazi, so ikaenda mpaka Disemba mwezi wa 11 nikaanguka, na kuna watu waliniona na pikipiki yangu kubwa. Nikaanguka na pikipiki yangu, nikawa na dislocation ya mkono na nikawa siwezi enda mahali popote. Nilienda hospitali wakati wa dislocation mpaka ilipokuwa inataka kurudishwa ikawa inakataa. Nikamwambia daktari, tafadhali kata huo mkono, kwa sababu ilikuwa haiwezi. So ikalazimishwa ikarudi. Niliporudi, nilipokuja nyumbani hapa, na hapa ni pwani, marafiki walikuja wakaniambia hii si kawaida, twende mahali. Ikawa si kawaida, twende mahali. Hapa pwani kuna marafiki wa twende mahali. Kweli ni kwamba mimi si kwenda mahali, nilisimama na Mungu wangu, nikawa niko pale sijui nifanye nini. Mwezi wa kwanza nikaweka WhatsApp ya kusaidiwa na watu, haikuchangwa 10,000. Ikifika mwezi wa pili nikafunga ile WhatsApp. Na katika mafikira ya wanadamu nikaamini ya kwamba wacha Mungu atende mambo yake. Na mimi nikawacha kuongea mambo ya mgonjwa na nikapambana hali zangu. Nikiwa niko hapa hapa mahali nakaa, wengi wanajua hapa nyuma. Nilikuwa niko pale nikiwa sijui nifanye nini. Nilikuwa mama anatoka ananiosha, nikiwa sijui ananifungua, ananitoa nguo, ananiosha. Nikiwa niko pale ndio nikapigiwa simu.
Hebu ngoja. Umesikia? Mama ananifungua, anaosha. Hiyo ni mapenzi ama ni matendo? Tajijazia huko.
Wacha niendelee kifupi. Nikiwa niko pale nikiwa sina matumaini yoyote, ndio nikapata simu mahali fulani Shimoni, ambao kuna matajiri wangu waliko pale. Ndio wakanipigia simu wakaniuliza niko wapi. Nikamwambia niko kwa nyumba. Wakaniuliza unaweza kwenda, unaweza kuja Shimoni? Nikamwambia eh. Nilikuwa nimelala kwa kitanda, niliamka nikakaa chini. Nilimwambia mama kuna simu nimepigiwa simu nataka kwenda Shimoni. Nikamwambia nifungue hii kitu. Akaniuliza utaweza kutembea? Nikamwambia nitaweza kutembea kwa uwezo wa Bwana.
Sema wanaume ni fighter. Wanaume ni fighter.
Yes, so nilipofunguliwa hiyo bandage, kwa sababu mkono ukiwa na dislocation hapa huwezi fungwa ile plaster. So nilikuwa na bandage, nikafungua mkono na nikapanda matatu nikaenda Shimoni. Nilipofika yule boss nilimkuta pale. Aliniuliza what happened boss? Nikamwambia kwamba nilikuwa na dislocation, so nimekuja tu kuangalia jinsi ya kufanya. Sasa nikamuuliza au kana, ni wazungu, yaani ni Wahindi lakini wanazungumza Kizungu. Nikamuuliza nitawezaje kufanya hii kazi nikiwa na huu mkono ukiwa nauma? Akaniambia si wewe unafanya kazi, nataka tu akili yako, chukua wafanyikazi wako urudi kazi.
Sasa supige Yesu makofi. Sasa unangojea nikwambie.
Nafikiri kutoka hapo wana Jerusalem ndio nilimuona Mungu kwa macho yangu. Nikifikiria hiyo safari nasikia kulia. Ni ngumu na sio ya kawaida. Mungu mwenyewe alishuka katika maisha yangu.
Amen.
Pastor, yule mtoto ulimuona hapa anaitwa Helen. Huyo ni Isaac.
Helen. Yeah.
Katika maisha yangu, katika watoto wangu, yule ni Isaac. Yule mtoto ndio wanampenda zaidi.
Mbona wale wengine usiwapende? Na wote ni wako.
Kwa nini Isaac alipendwa kushinda wale watoto wengine?
Why?
Kuna ile sababu ambayo ilikuwa imefanya ampende yule mtoto, si kwamba wale wengine wapendi, lakini kuna ile sababu ambayo huwa ilifanya ampende. So hiyo ni siri ya mganga.
Sasa hebu ngoja, sikiliza hiyo. Yakobo alipenda nani? Yakobo alipenda Esau. Kumbe hata watu hawasomi Biblia. Pole, nimeuliza mahali ambapo hapastahili. Yakobo alikuwa na watoto wangapi? Nimeuliza Yakobo alipenda nani? Kwa sababu gani? Ya tabia zake. Jamani, kitu kinachokufanya upendwe ni kwa sababu gani? Ukiwa mkorofi, kiburi, mdomo.
Pastor, yule mtoto anampenda sana Mungu. Alipokuwa yuko mdogo,
Na Yusufu naye alikuwa anapenda nani? Amen.
amesimamia harusi nyingi sana kanisani akiwa yuko mdogo.
Nimesemaje asubuhi? Mwenye nyota kubwa anapitia nini? Vita vingi sana tangu akiwa mtoto. Unaona hata yule mtoto anasoma na magonjwa mara whatever, huyo mtoto akisucceed akitoboa anakuja kuwa mkubwa sana mpaka ushangae. Unaona yule mtoto unamsomesha mara unakopa ili ulipe school fees. Ama hiyo saa hiyo kuna pesa lakini mtoto naye ameumwa hapo hospitali. Mpaka saa zingine anafanya mtihani wapi? Hospitali. Achana naye. Kitu kikubwa ndio hung'ang'anikiwa. Kuna kitu KK amesema. Hebu niulize swali. Kukiwa na giza nikimulika tochi, mnaiona? Mnaiona mwangaza ama hamuoni? Ha? Na akasema giza ni nzuri kwa mwanga. Hata wanyama wanakuja kurukaruka hapo mbele hiyo huo mwanga. Bila huo giza, tochi ukiiwasha haionekani kwamba ina mwanga. Sasa wewe kaangaze pale nyumbani kwenu kama kulikuwa kuna giza. Na ni wewe peke yako ndio unamwabudu Mungu sana. Wewe ndio utafanyika nuru kwa hilo boma. Wakuja kurukaruka mbele yako. Hamuelewi maana ya mwangaza. Lakini ni sawa tu, utaelewa. Maana ulikuja mahali palipo sawa. Endelea baba.
So katika hiyo hali ile, hiyo kazi ndiyo ilinisaidia kutibu yule mtoto.
Amen.
Angalia kweli vile kazi ya Mungu inavyofanyika. Pastor, kuna kitu moja huwa nafikiria, huwa nakifikiria, huwa nasikia kulia.
Kipi?
Mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza mwaka wa 2024 nilikuwa niko Makadara, nilikuwa nalala Makadara pale nje, ilikuwa siwezi enda nyumbani.
Yeah.
Yule mtoto alikuwa yuko kule ndani, alikuwa hana hata chakula kwa sababu alikuwa anashinda kula chakula cha pale hospitali Makadara. Nilikuwa napigia simu marafiki zangu mpaka watu wengine hawachukui, wengine inabidi mtu akate simu yake. Ukambani kwetu mahali huwa alikuwa ananipeleka nyumbani, ndiye alinitumia shilingi 200 za kununulia yule mtoto chakula akiwa yuko hospitali, nikiwa sina chochote kwa mfuko wangu. Nikifikiria hiyo kitu ndio nasikia pesa inatakikana ya hospitali sina. Mtoto analia pale anataka chakula, pesa Sina, na niko pale nje, siwezi enda nyumbani, nalala pale kwa mbu na sijifuniki nguo na siwezi enda mahali popote kwa sababu ya upendo wa mwanangu.
Umesikia? Sasa utoke hapo wewe ukose kuja kumsikiza nani? Mzazi wako. Si laana. Amen.
Amen.
Yaani watu, kuna mahali Biblia inasema rafiki yako inaweza kuwa zaidi ya ndugu yako.
Ndiyo.
Ndio? Haleluya.
Amen.
Hebu alafu Mungu yule ambaye chakula na huyo ndo akaja Mungu akambariki na akagharamikia mtoto wako milioni 2 zaidi. Yaani tuseme mamilioni. Na mtu alikuwa anasaidiwa na 200. Sijui kama kuna mtu anafahamu. Unajua kuna watu wengine hapa hata ukimwambia anauliza mwenzake, pastor anasema nini? Na anasikia. Unajua shida si kusikia, shida ni kufahamu. Maliza baba.
Wacha nimalize. Nilikuwa natibu yule mtoto nikiwa sina situmaini tena na sitaki msaada tena wanadamu. Mambo ya kuwa niko na mgonjwa hiyo nikawachana naye. Lakini ilipokuwa niko mwisho wa safari, nilikuwa sijui kama anaendelea na ugonjwa ama haiendelei. Tulikuwa tuko karibu na mwisho, ndio nikainua area ya imani yangu. Ndio nikasema ya kwamba kabla yule mtoto hajaenda Nairobi, lazima akanyange Jerusalem.
Ehe.
Hapa haya madhabahu ya Jerusalem ndiyo ambayo yanajua maisha yangu.
Amen.
Ukweli ni kwamba nataka nikueleze pastor, umri wangu unaoangalia, mimi ni mzee, si kijana.
Kabisa. Unajua hata Daudi, umesoma kifungu gani nyinyi? Gideon amesoma kifungu gani? Hebu hiyo ni Mambo ya Nyakati ngapi? Ha? Hebu soma hiyo tatu, sikiliza. Hiyo hiyo tu, alafu soma hiyo tatu.
Nyakati wa Kwanza 11:3 inasema, basi wazee wote wa Israeli wakamjia mfalme huko Hebroni.
Aha. Wazee wote wa Israeli wakamjia nani?
Mfalme.
Alafu
Naye Daudi akafanya agano nao huko Hebroni
akafanya agano nao hapo Hebron, alafu mbele za macho ya Mungu.
mbele za Bwana. Amen.
Alafu
Nao akamtia Daudi mafuta.
wazee, kuna mafuta ya kuwa unastahili. Wewe vile tumekuona unastahili. Sasa kila anachokiongea ni kwamba anasema kulingana na umri wangu na wako. Sasa Daudi pia hakuwa ana umri mkubwa kuliko wale wazee. Ndio maana Daudi hakuitwa mzee, kulikuwa na wazee. Lakini wale wazee wakafurahishwa na Daudi kulingana na uongozi wake, mpaka akaona afadhali tumimine baraka juu yake zaidi. Sijui kama mnaelewa hii maandiko vizuri. Ha? Yeah. Sasa the moment anaposema yani ulinisaidia ni kama kunimiminia mafuta, na yeye alikuwa wa kwanza hapa kusimama mbele ya nikamwagiwa mafuta
Amen. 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 So nataka kusema ya kwamba nimetembea makanisa mengi kabla sijakanyaga Jerusalem.
kabisa.
Tena makanisa mengine makubwa siwezi nikayataja.
Hata usiyataje, maana wanatuangalia live.
Siwezi nikayataja. Lakini nilipokanyaga Jerusalem nilijua hapa kuna Mungu anafanya kazi.
Amen.
Nataka nimalize.
Haya, maliza.
Jumamosi muli kanisa ninawapenda sana.
Jipigie makofi vizuri. Mchezaji vyombo amekasirika.
Asante. Nataka kumaliza hivi. Hapa sio mahali pa kawaida.
Ngoja sote tuseme kwa pamoja. Hapa sio mahali pa kawaida. Tunaweza rudia tena. Haya, Tunaanza hapa, sio mahali pa kawaida. Huwa haisemi mara mbili, huwa ni tatu. Tunarudia tena, hapa sio mahali pa kawaida. Haya.
Nataka nirudie kisa kimoja nilikueleza tukiwa tuko wawili, mimi na wewe.
Ehe. Mimi na wewe.
Yes.
Yes.
Nikakwambia ya kwamba Pastor, nilikuwa ninaona vile Jerusalem wanacheza,
Ukaniambia ya kwamba vile
vile Jerusalem wanamwabudu Mungu.
hebu njoo, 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 njoo. Huyu mzee anakuchokoza, wajua. Njoo, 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 Nelson, njoo.
Yes.
Kuja, kuja, kuja. Hebu njoo, njoo, Nelson. Unajua sasa hii sijui inaendaje.
Nikali.
Hii ni kali. Unasema hebu simameni tu hapo. Wakati wanaposimama na kuna kabiti kwa mbali, we unajua kile anasema mzee. Yuko tayari yani
Yeah, nikasema ya
Mbona mwanzi we achilia kwa mbali tu. Wakasema ya kwamba
kwamba vile Jerusalem wanapochezea Mungu,
Hebu piga hiyo wewe. Hebu songeza mbele hapo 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 hapo, rudisha nyuma. Rudisha nyuma kidogo kwa sababu sasa hapo mahali panakuja ni cheche. Unasema tunaongea baba.
yeah. Ndio nikakwambia ya kwamba vile Jerusalem wanapocheza hapa
Ukaniambia wakanapocheza hapa kanisani.
kanisani kumwabudu Mungu, ningependa siku moja, ni vile sijui kama itawezekana, kama Mungu anaweza kuturuhusu Jerusalem iinuliwe iende kule mbinguni, tukute malaika wakiwa wanamwabudu Mungu, then Mungu asimamishe malaika awaulize, mnaona mmekuja?
Ndio. Alafu
Malaika waseme ndio. Wakaambia, nataka tupatie dakika moja nao pia wacheze, nao tuwaone. Alafu waanze kuambiwa chezeni, Jerusalem ianze. Ikimaliza wale malaika watakuja na hao watu nao ni wa kutoka wapi? Wanatushika kucheza.
Unasikia kile amesema, lakini wapangiwe hapa na wamama wa Yerusalemu na vijana wa Yerusalemu na watu wa Yerusalemu. Yaani Mungu atasema kumbe nyinyi malaika hamjui kazi yenu, kazi yenu imechukuliwa na watu wa Yerusalemu. Kwa hivyo itabidi sasa nyinyi muende huko au wabaki huko, maana inapendeza kuwatazama kila wakati. Haya, ngoja ngoja, simameni tu hapo watoto.
Yes, nataka nimalize pastor. Hadithi ni ndefu, naomba nimalize.
Yeah, ndio.
Jumamosi mchungaji wa Mungu Maombi, Mama Maombi, Mama Maombi, Mungu akubariki sana.
Yeah, Mama Maombi, Monica Award. Amen.
Pastor, Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Jumamosi mlikuwa mnaomba hapa.
Ndio.
Jumamosi ile baada ya kuleta Ellen, mlikuwa mnaomba hapa kiroho, kwa sababu nilikuwa ninaomba hata mimi, lakini kiroho niliona kama kuna watu wengine kama malaika pia walikuwa wanashangilia ndani ya katikati yenu nyinyi.
Ile. Ndio. Ndio. Yoyo. Unaona? Unaona? Ai, hebu ngoja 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 ngoja.
Ngoja ngoja pastor.
Songesha hapo.
Hapo hapo Jumamosi mimi nilijua kiulimwengu wa imani ya kwamba mwanangu amepona. Ngoja kidogo. Nikitoka hapa Jumamosi, ule ukweli, Ellen nyumbani, hata ile gari nikiiendesha nilikuwa sioni vizuri, kwa sababu nilikuwa na raha ile sijawahi sikia.
Pisha, usiregeshe nyuma hapo hapo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Jerusalem ninawapenda, ninawaheshimu. Hapa ninaitwa Sitoki.
Haya.
Mlinifanyia birthday hapa mimi na mwanangu. Pastor, sikujua kama mlikuwa mnatafanya vile mlinifanya, kwa sababu ninasema mwezi wa kwanza mwaka juzi niliweka WhatsApp kwa marafiki na jamaa na watu wote, lakini haikufika hata 10,000. Hapa baada ya dakika 10 nilikuwa na 7,000 kwa mfuko.
Wapi shamba la vile? Ngoja. Tena ilikuwa ghafla. Ambia mwenzako ilikuwa ghafla.
Pastor, hapa hakuna maskini.
Hakuna. Si mimi nimewaambia. Umaskini uliohapa ni wa kujitakia mwenyewe. Yeah. Haya, maliza mama.
Nashukuru nilisafiri baada ya kutoka hapa. Ile hospitali ulienda iko Rua kunaitwaje? Ruaraka. Mimi ni mgeni Nairobi. So tukaenda tulikuwa tuko wagonjwa watatu kutoka Mombasa. Kumbe tulimaliziwa vizuri, tukarudi Mombasa tukiwa tuna matokeo, lakini siku ya Jumaa Alhamisi tulipata matokeo kutoka Nairobi ya kwamba Helen hana chochote, ni mgonjwa.
Wewe usicheze na Mungu wa Yerusalemu. Anaponya makansa, anaponya ukimwi. Yaani nasikia sijui nasikiaje. Nisemeje Bwana mimi? Yaani mtu amekula karibu mamilioni anapona for free. Ai, Mungu ni wa ajabu kwa jina la Yesu. Ah. Majibu yalitoka, majibu yalitoka, majibu yalitoka. Hebu cheza, furahia Mungu sasa. Kwa jina la Majibu yametoka. Majibu yametoka. Wapi shangwe na vigelegele? Yesu anaponya. Jamani, hii ni furaha ya ajabu. Yesu ni wa ajabu. Yesu, pokea hizi sifa ni zako kwa yale umetenda, tendea wengine, vile umeponya ponya wengine, vile umetenda tendea wengine.
Barikiwe wanangu. Saa zingine unaweza kosa nguvu kwa kusikia. Kumbe hata Yesu kuna mahali alikosa nguvu baada ya yule mama kuponywa kwa kutoka damu. Akasema kuna mtu amenigusa. Watu hawakuelewa. Lakini hata mimi kuna jambo limenigusa. Tucheze na kansa ambayo. Asante Bwana. Shukuru kwa kuwa mwenzako ametendewa. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Hata huko kama ulikuwa haupo, lakini shukuru maana umesikia. Oh, wow. Baba, unaweza kutenda mambo makubwa. Mambo makubwa zaidi ya leo. Unaweza lesakabosha lebabosete. Waimbaji ni makubwa zaidi leo. Ni makubwa zaidi ya leo. Lebosetera oshetera babusi. Naweza. Asante Yesu. Asante Baba. Asante. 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 Ewe Mungu. Ninasema E Baba, E Baba, kwa yale umetenda, umeponya hele siki Bwana. We Baba, oh, we Baba, ponya zaidi. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wako Mtakatifu. Baba, unatenda makuu. Unaweza wewe mfalme, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Yesu. Maana wewe ni wa